Habari mpenzi mtazamaji, karibu ni kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Septemba 13 ya 2023. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti ya kimichezo hii leo ni Septemba 13, siku ya Jumatano. Asubuhi njema kabisa. Uhali gani popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Magazeti mbalimbali hii leo yameandika vichwa vya habari mengi kwelikweli, tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele likiandika kwa maandishi manene kabisa, Brazil amaliza kazi ya Power Dynamo, akwepa ya mwaka 2021, afunguka kila kitu kilivyo. Gamondi awafanyia umafia Waarabu, Niyonzima awapa siri nzito Rwanda. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Ihefu watakiwa kujipanga haswa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likieleza kwa yale ambayo yaliyoweza kuandikwa kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwanahabari michezo, Simba kuondoka na kikosi kizima kuikabili Power Dynamo. Manchester United hawana nia kumsajili Anwar El Ghazi. Kuiona Yanga huko Rwanda ni 13,000. Hilo ni gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele kabisa. Gazeti la Wamachinga Sports, Aziz Ki kujiunga na Yanga nchini Rwanda. Sunderland waingia mkataba wa shilingi bilioni 3 na TFF. Jezi za Taifa Stars. Kikosi kizima cha Simba kwenda kuikabili Power Dynamo huko nchini Zambia. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele, Simba kuwafuata wa Zambia kimafia, tuzo hii haikuistahili kuchukua Max Nzengeli. Gamondi sina pressure na Al Merrikh. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele likieleza kwa haya ambayo yaliyoweza kuandikwa hapo. Wanasema tuzo hii hakustahili kuchukua Max Nzengeli kutokana na tuzo ambayo aliyoweza kuipata Max Nzengeli ya mchezaji bora wa mwezi. Mchambuzi nguli wa masuala ya soka nchini kupitia kituo cha television cha TV3 akieleza kuhusiana na taarifa hiyo kwamba Max Nzengeli hakupaswa kabisa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti. Gazeti la michezo Nipashe ukurasa wa mbele likiandika Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF, serikali yatoa onyo kali kikemea hujuma na kutaka umoja. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele la michezo, Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamo. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, Katoto atinga robo fainali. COSOTA TFB zabanwa kukuza uchumi. Mwana FA awapa neno Simba. Gazeti la Habari Leo likieleza hivyo. Simba Yanga mguu sawa Afrika. Dr. Ndumbaro atoa maagizo vilabu viwili Tanzania vitakavyoenda kuiwakilisha ama kuipeperusha bendera ya Tanzania. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro aliweza kuwapa maagizo mazito vilabu viwili vinavyoenda kuipeperusha bendera ya Tanzania taifa Tanzania kati ya Simba pamoja na wananchi Yanga. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele likiandika Gamondi kwa Yanga hii Al Merrikh anakufa tu Rwanda, asema hana presha, wachezaji wameiva. Simba Kumrudisha Kramo Ivory Coast kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Hatuna jinsi ni kauli ya uongozi wa klabu ya Simba kumruhusu kiungo wao mwa Ivory Coast Aubin Kramo kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu kuhusu jeraha lake la goti. Kauli hiyo imekuja baada ya siku chache tangu kiungo huyo alipopata majeraha hayo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome ilipochezwa Simba Mo Arena katika uwanja Bunju Dar es Salaam wikendi hii iliyopita. Katika mchezo huo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 6 ambapo kiungo huyo alitolewa katika dakika 42 baada ya kujitonesha jeraha hilo linalomsumbua tangu ajiunge na wana Lunyasi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba, kiungo huyo atakutana na uongozi wa klabu hiyo na kuomba arejee kwao kwa ajili ya matibabu hayo ya goti. Hilo ni taarifa ambayo Aubin Kramo imeweza kuandikwa hapo kutokana na majeraha ambayo yeye aliyoweza kuyapata. Aubin Kramo tangu ajiunge na Simba ni kama vile hali ikiwa inaendelea pale ambapo ilipokuwa imeishia kwa majeraha ambayo yeye aliyoweza kuyapata. Amejiunga na klabu ya Simba msimu huu 2023 2024, dirisha hili la usajili ambalo liloweza kufungwa siku za hivi karibuni baada ya Simba kumsajili Aubin Kramo kwenye kikosi hicho cha Simba, lakini imeonekana hali tete kwa upande wa Aubin Kramo kuonekana kupata majeraha ya mara kwa mara pale ambapo alipokuwa ameumia, basi kujitonesha kila mara. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo, Aubin Kramo ataondoka nchini Tanzania kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya matibabu, kile ambacho alichoweza kupata majeraha katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao Simba waliibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Ngome FC ya hapa jijini Dar es Salaam katika kambi ya jeshi ya Abdullah Twalipo pale Temeke. Hiyo ni taarifa ya gazeti hilo likieleza hivyo kuhusiana na taarifa ya Aubin Kramo kupata majeraha, na siku za hivi karibuni Aubin Kramo atakutana na uongozi wa Simba ili mwisho wa siku Aubin Kramo aondoke katika ardhi ya Tanzania kuelekea Ivory Coast baada ya kuweza kupata majeraha ya hapa na pale. Huu ni mwisho wa uchambuzi wa magazeti hii leo asubuhi, na nilikuwa na kupitisha kwa haraka haraka kwenye vichwa vya habari vya magazeti Septemba 13 mwaka 2023 pale ambapo tulipoanzia, na hapa ndio mwisho wa uchambuzi na usomwaji wa vichwa vya habari vya magazeti. Mimi ni mpekuzi.com na hapa nilikuwa na kupitisha kwa haraka haraka kwa uchambuzi wa magazeti. Tukutane kesho majira kama haya na wasaa kama huu. Nikutakia asubuhi njema popote pale ulipo Tanzania, Mtanzania mwenzangu, huku tukiendelea kusali na kuabudu, kwani ni maagizo ya Mungu pia.